Chukua neno la Mungu ukiwa umesimama katika Petro wa kwanza, waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza na mstari wake ule wa 21. Waraka wa pili wa Petro mlango wa kwanza na mstari ule wa 21. Katika Wafalme pia wa kwanza mlango wake wa 28 na 29. Tusome Petro, waraka wa pili wa Petro mlango ule wa kwanza mstari ule wa 21. Maana unabii haukutolewa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Rudia hili neno. Barua ya kwanza ya pili ya Petro mlango wa kwanza mstari ule wa 21. Maana unabii haukutolewa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Enda kwenye Wafalme wa kwanza, tukamalizia hapa usomi wetu. Ufalme ule wa kwanza mlango wake ule wa 18 na mstari wake wa 41. Karanteye. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akashushudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Sema magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka baharini, nalo ni ndogo kama mkono wa mtu. Akasema, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, tandika ushuke, mvua usikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Amen. Tunaongelea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tukiongelea ubatizo wa Roho Mtakatifu, maana tunaongelea watu waliojaa Roho Mtakatifu, na sisi tunataka tujae Roho Mtakatifu. Kwa sababu mtu aliyejaa Roho Mtakatifu atajiombea jinsi inatakiwa, ataombea kazi ya Mungu jinsi inatakiwa, ataongea jinsi imetakiwa ongee, wakati wengine wanaongea jinsi haitakiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu tukiwa naye tutashinda vita. Kwa maana vita vyetu si vya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza. Na hatuwezi kupambana nao tukiwa kibinadamu. Roho ndiye anatugeuza kuwa watu wa kiroho. Haleluya. Roho Mtakatifu ndiye anatugeuza kuwa watu wa kiroho ili tufikie kupambana na mizimu, kupambana na mapepo na madhabahu za mji, za nchi, za kikabila na za ukoo kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa Roho ndiye aliwezesha Yesu kutembea juu ya bahari, Roho Mtakatifu. Lakini kwa hali ya kibinadamu utazama. Amen. Kwa hali ya kibinadamu huwezi kutembea kwenye shida Bila kuzama kwenye majaribu. Ukiwa kibinadamu huwezi kuyashinda majaribu. Roho Mtakatifu ndiye atakuwezesha wewe ili usimame mbele ya majaribu na kuyaambia wewe utapita tu, na unatembea na hautasikia homa wala pressure, kwa sababu umeiambia wewe jaribu, maliza muda wako na uende, wala hunigusi. Hasa watu wanajiuliza, huyu ni mtu au sio mtu? Kwani haone kilicho mbele yake? Unamwambia naona, ila kwa macho ya imani naona kimefika mwisho. Kimefika mwisho, kimefika mwisho. Unaona? Yaani inatakiwa tuwe katika roho, ndipo tutaweza kuyashinda majaribu tunayokutana nayo. Ndio nasema hakuna unabii au nabii aliyeongea kwa mapenzi yake mwenyewe. Lakini manabii wote na wenye haki waliongea wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Walisikia kutoka kwa Mungu na wakaongozwa na Roho Mtakatifu, ndiko wakatoa unabii. Haleluya. Naongea habari za Eliya, mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta na aliyetembea na Roho Mtakatifu, na yale aliyoyafanya yote aliyafanya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kama unaona Eliya aliomba, alifanya kitu, ni Roho Mtakatifu aliyekuwa juu yake. Lakini kwa nguvu alizozaliwa nazo na mama na baba, hana uwezo wa kufanya chochote duniani hapa. Hana uwezo wa kufanya chochote duniani hapa. Hata wewe, mimi na wewe, hatuna uwezo wa kufanya chochote hapa duniani. Hatuna uwezo wa kufanya chochote hapa duniani. Eliya akainuka akaongea, Ahabu, inuka ule na unywe, maana pana sauti ya mvua, tena mvua tele. Wakati ambapo mvua imezuiliwa miaka 3.5, anainuka na anamwambia Ahabu, inuka ule na unywe, maana pana sauti ya mvua na mvua tele. Wakati ambapo yeye ameiona, lakini watu wengine hawajaiona. Lakini Eliya ameona mvua. Ameiona namna gani? Hajaomba, lakini ameona mvua. Hajaomba mvua unyeshe, lakini ameiona. Na anayatangazia mfalme. Unajua kudanganya rais? Ukidanganya rais unakufa. Manake ni pepo, ni roho ya mauti ndio imekufuta, umdanganye rais. Halafu Eliya anainuka wakati mvua haunyeshi wala umande haupo wala hakuna dalili ya mvua, pana mawingu ni meupe, yani hakuna dalili, udongo umekauka miaka 3. Angalia miezi 2 kama mvua hainyeshe, visima huwa vinakauka hata katika mji huu. Watu wanahangaika wakitafuta maji. Lakini sasa udongo umekauka muda wa miaka 3.5. Ndio anashimama na mwambia Ahaba, inuka ule na unywe, pana sauti ya mvua, tena mvua kubwa. Ahaba anasema Eliya ameongea, wacha nitandike punda langu niende. Alipomaliza kumwambia lile neno, akapanda kwenye mlima wa Karmeli ili aongee na mbingu kwamba nimeambia Ahaba ya kwamba kuna mvua, sasa Bwana leta mvua. Unapomaliza kuambia mume wako kwamba mume wangu usiogope, Mungu anakwenda kutubariki, usiishie kwenye bonde, panda kwenye mlima ili lile neno litimie. Sasa wengi wetu unapoambia watoto wako, watoto wangu msiogope, Bwana atatusaidia, sasa unaendelea kuzerera. Ukimaliza kuongea neno la imani, panda kwenye mlima. Ambia jirani yako, ukimaliza kuambia rafiki yangu, rafiki yangu, kesho yangu ni kubwa kuliko leo, kesho yangu ni kubwa kuliko leo, panda kwenye mlima.
ili lile neno litimie, kwa sababu maneno mengi hayatimie, watu wanayaongea lakini hawaingie kwenye ulimwengu wa roho ili kuyavalisha mvua. Iliomba sasa Eliya alivalisha lile neno mvua live kwenye ulimwengu wa mwili, kwa sababu ameongea Ahaba kwamba mvua itanyesha. Sasa Eliya akapanda Karmeli, akajikunja. Biblia inasema akaweka uso wake kwenye magoti, yani akajikunja mpaka kaweka kichwa chake kwenye magoti yake, akajikunja akiita mvua. Anamwambia Mungu, nimemwambia Ahaba kwamba pana sauti ya mvua, na wala hakuna dalili kwenye mawingu, wala ninaini miaka 3.5 hapana mvua, hapana umande, lakini Bwana nimemwambia kwa imani. Tunahitaji wanawake wa imani, tunahitaji watumishi na wanaume wa imani ambaye anasema leo usione leo, lakini kesho yetu ina uwezo. Na anapomaliza anapanda kwenye mlima, anapanda kwenye kuomba, anafunga na kuomba, akilivalisha neno lake mwili, akilivalisha neno lake mwili. Ukimaliza kuongea na mchawi kwamba utaniona, nenda kwenye mlima ukavalisha lile neno mwili. Mchawi akikuambia mama umenichokoza, utaniona. Siku ile ujue hatalala. Ujue siku ile hatalala kwa ajili yako. Atakukalanga mpaka ahakikishe atatembea uchi, atakungunia, atafanya vitu vya ajabu, atafanya vituko, hata iangalia baridi, ataongea maneno, atachukua vyeteso, atachukua ubani, atachukua vitu, atachukua damu za viumbe, atachukua damu hata kuku yake aliipenda, ataichinja mpaka neno alilokuambia likushughulikie. Lile neno alilokuambia likushughulikie. Na unakuta linakushughulikia kweli. Unakuta unatokea unajikwaa tu na kuanguka. Na kuanguka. Mahali ambapo hakuna kitu unajikwaa kwa sababu ameweka kitu kwenye ulimwengu wa roho. Alienda kukufanyia ibada. Zamani walikuwa wanatuambia ukiwachokoza maaskofu au nini watakusomea kitabu. Wangapi walikuwa wanasikia hiyo zamani eh? Hata sasa walikuwa wanasema hata kusomea kitabu ni kusema atakulaani, ataongea na madhabahu yake, alafu ile madhabahu inampambania, inakutesa kwa sababu ulifanya nini? Ulimgusa. Ndio Eliya akapanda kwenye mlima ili avalishe neno lake mvua, maana lisipotimia atakuwa muongo, maana lisipotimia atakuwa hovyo, maana lisipotimia atapata aibu mbele ya Ahaba. Lazima apande alivalishe mwili, avalishe neno lake mvua. Umeongea maneno mengi mazuri, unatakiwa uyavalishe mwili. Amen. Una mawazo mazuri kichwani pako, unahitaji upande kwenye mlima uyavalishe mwili. Sasa unajua kiwango cha udhaifu tulio nacho, kiwango cha udhaifu tulio nacho, mpaka unaona mtu analala mpaka anajiangusha mate wakati ambapo alitakiwa aombe. Unaongea mambo mazuri, nataka biashara yangu, nami nianze kwenda China, nami nianze kwenda Dubai, nami nianze kwenda, nami nione biashara, nione wateja waanze kutoka Beni na wengine waanze kutoka huko na kule pande ine. Watanunua nini kwako? Wakitoka Beni watanunua nini? Vitu haviko. Wanaongea vitu, watanunua nini? Unahitaji kupanda mlima, unamwambia Mungu, katika maono yangu ya kwenda Dubai, huu ndio wakati Bwana, nataka uvalishe hii kitu mwili. Unaenda kuomba, Bwana, nimeongea watoto wangu Akisikia, nimeongea mume wangu akisikia, nimeongea majirani wakisikia, nimeongea hata familia ikisikia kwamba kesho ni bora kuliko leo. Baba, valisha mwili, nimekuja kwako na leo sitakula na leo sitakunywa mpaka nione nilichokiongea kikivaa mwili. Eliya kajikunja, kajikunja na mvua, akaambia mtumishi wake, utakuwa unaniangalilia. Ndio anamwambia, unajua kuomba na uko na mtu unamwambia nimeomba, kose maombi imejibiwa. Anaomba, naomba, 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 anasema anasikia imejibiwa. Anamwambia nenda ukaangalia upande wa bahari. Anamwambia mtumishi sione kitu, endelea tu. Anaomba, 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 anaomba maombi ya kudumu. Anamwambia enda tena, anamwambia sijaona kwa kitu, nimeangalia. Umeangalia vizuri? Ndio, endelea baba. Anaomba, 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 anaendelea mbele. Anamwambia mara ya tatu, nenda ukaone. Anamwambia sijaona kitu. Anamwambia, anaomba tena, anaomba, analia, Baba, neno nililoliongea na hapa ya kwamba pana sauti ya mvua tele, Baba usinipatishe haya, Baba usinipatishe haya mbele ya Ahaba na mbele ya taifa nzima. Waisraeli wanategemea mvua kutoka kinywa changu, nisaidie Baba. Mume wangu anategemea aone majibu kutoka kwangu. Ameniambia kazi haiendi, ameniambia milango yake alikutana madawa, alikutana manyoya ya wanyama katika mlango wake. Jehova Baba, ninalipua kila madhabahu iliyotega, iliyovizia biashara yake katika jina la Yesu. Ijulikane Baba, ijulikane Baba. Tupate wapi maendesesa wanaomba kiwango kile? Anaomba, amemaliza tena, anasema niliombea nyumbani kwangu, acha niende tena kwenye madhabahu. Baba, katika jina Yesu, jambo ni lile lile kuomba. Mume wangu alisema alikutana na manyoya ya wanyama kwenye mlango wake. Jehova Rafa, Elohim Elolame, nisikie Bwana katika jina Yesu. Nataka Bwana roho ya itoke katika nyumba yangu, imenimalizia fedha, hatukose kwenye hospitali. Pa, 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 pa. Jehova, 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 Jehova. Anasema inawezekana tena, acha nifunge. Baba, sitakula leo, Baba sitakunywa leo, Baba sitakunywa leo. He, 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 he. Paka anafanya fujo ya maombi, hata kama vimechelewa vitafika katika jina la Yesu. Kwa mtindo huo Elia anamtuma mara ya nne, na angalia, anasema sione kitu. Anaendelea kuomba, Baba usinipatishe haya mbele ya mtumishi wako. Hapa mimi ni mtumishi wako, wewe ni Mungu uliyenituma. Mambo yote nimechinja manabii wa Baali, pia nimefanya ni moto uliwaka uka nini, lakini moto uliwaka, lakini mvua ulikuwa haujanyesha. Unasikia? Watu watakula moto, alishusha moto. Hawana haja ya moto, wana haja ya demonstration ya mvua. Kwa hiyo hata kama Elia ameshusha moto, hajaleta jibu la Israeli. Hata kama ameshusha moto, imeramba mavumbi, imeramba mawe, imeramba kila kitu, lakini mpaka hapo jibu la watu halijatokea, kwa sababu jibu la watu ni umande na mvua. Hata kama amechinja manabii wa Baali, lakini mvua haujanyesha. Amen. Najua umelipua walozi, lakini mvua haujanyesha katika familia. Umewakemea walozi, umewakemea mizimu, umeongea kwa lugha, lakini mvua haujanyesha. Umeongea kwa lugha, lakini mvua haujanyesha. Ina maana jibu halijatokea. Naongea na dada moja hapa ambaye akisikia neno hili litabadilisha hali yake ya kuomba na kufikiri. Litabadilisha hali yako. Unatulia wakati sio muda wa kutulia. Unanyamaza wakati sio muda wa kunyamaza. Akamwambia nenda mara ya tano, akaenda mara ya tano. Akasema hakuna kitu baba, nimeangalia vizuri na macho yangu. Akamwambia sasa iko ni Mungu baba saidia. Akaenda mara ya sita, akamwambia baba sione kitu. Ingekuwa mimi na wewe jinsi tulivyo na roho fupi hii, hii roho ya biskuiti hii, Mungu chishi haone. Inawezekana ni mapenzi ya Mungu. Uliniambia mvua itanyesha, leta. Uliniambia Bwana wako atatenda, leta. Leta. Umewachinja wafumu. Unapomaliza kuharibu miungu ya jamaa, sasa ulete mvua. Kwa sababu ile miungu iliwasaidia, iliwaletea mvua, iliwaletea poligami. Sasa panda vingine. Yaani ile miungu, wewe unajua jinsi miungu ilivyokuwa ikitawala kwenye familia, wewe ukaimaliza. Sasa leta kitakachoabudiwa. Leta kitakachoabudiwa. Usimalize tu kulipua, kuchinja, kunini, leta majibu, mvua. Mama akaenda mara ya sita, hakuna kitu. Hizi ni hatua za maombi. Hizi ni hatua za maombi. Ndio Yesu akaambia wanafunzi wake katika Luka mlango wa 18 mstari wa kwanza anasema, imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Eliya iko na Roho Mtakatifu, ana mafuta ya Bwana, ameshusha moto, amechinja manabii wa Baali, aliblock njia ya miungu. Lakini angalia, anaomba mvua kwa kujikunja. Anaenda mara ya kwanza, akafika tena mara ya saba. Ilipofika ya mara ya saba, sema mara ya saba, sema mara ya saba. Ilipofika mara ya saba, mvua zikatokea. Mtumishi akamwambia, Bwana wangu, naona kama wingu kama mkono wa binadamu. Akamwambia mvua ile akasimama. Akamwambia, kimbia kwa Ahaba, mwambie apige mbio kwa sababu mvua sasa hivi inanyesha. Haleluya, haleluya. Ambia, mwambie. Nani ataambia watoto wake? Anasema nimeona dalili. Unaomba mpaka unaona dalili, unasema mwende mwambie baba yenu asiogope. Leo ataua. Leo kuna mgeni atamfikia kwenye kazi kutoka Beni, aongee naye vizuri kwa sababu yule ni mteja ametumwa. Haleluya. Wako wapi? Alipokuwa katika roho akaona lile wingu kama mkono wa binadamu, akalitafsiri lile wingu akasema ni mvua. Haleluya. Nani atatafsiri wingu analoliona katika familia kwamba hii ni dalili ya mvua, hii ni dalili ya baraka? Anayeomba lazima ajue kutafsiri majira. Ukiomba utafsiri pia unavyoviona kwamba hii dalili inatangaza kwamba niko karibu kupata, ili usije ukajiambia hey, hakutakuwa kitu. Akasema naona kama mkono wa mtu, mkono wa mtu anaomba jibu. Mkono wa mtu hawezi kuenea kwenye nchi, lakini akasema lile ni jibu la Israeli. Nimeliona jibu la Israeli. Akamwambia kimbilia kwa Ahaba na umwambie akimbie, mvua isimzuie. Na Eliya naye mwenyewe akakimbia. Ahaba alikuwa ana magari zake za kutembelea, lakini Eliya alikuwa kwenye mguu. Biblia inasema Eliya akakimbia mbele ya Ahaba, akakimbia mbele ya Ahaba. Roho akamchukua Eliya akakimbia zaidi ya mtu aliye kwenye gari. Haleluya. Hiki ndicho Bwana kufanyie. Waliokimbia kwa magari, wewe utachukuliwa kwa mabawa katika jina la Yesu. Biblia inasema wanaomngojea Bwana wataruka kwa mabawa, watapanda kama tai, hawataumia. Naongea na dada moja hapa, naongea na kaka moja hapa, mama moja hapa, mtumishi moja hapa. Utaruka kama tai, utavuka. Akapita hapa. Lazima waliosania wamefika, tutawavuka hatua 10 mbele yao. Re pa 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 pa. Tutawavuka. Kuna watu wanafikiri wamefika, wao ndio mwisho kwenye biashara, wao ndio mwisho kwenye huduma, wao ndio mwisho kwenye viwango. Wewe sio mwisho. Mungu ndiye ana neno la mwisho. Haleluya. Mwanadamu hana neno la mwisho. Mungu ndiye ana neno la mwisho kwa kila mtu, kwa kila aliyeumbwa binadamu. Mungu ndiye ana neno la mwisho. Akakimbia mbele.
Ya Ahaba, wakati Ahaba na gari, lakini yeye hana gari. Wewe unajua kupita mwenyewe na gari, mwingine anatembea kwenye gari, wewe kwa mwili unaonekana huko kwenye miguu, unafika kabla yake. Hii ni mambo ya roho. Tunatakiwa kuamini Mungu tunayemwabudu. Mungu mmekimbilia asubuhi ya leo ni Mungu, ni zaidi ya mizimu yote, iko juu ya mizimu yote, iko juu ya miungu yote, iko juu ya falme zote, iko juu ya mamlaka yote. Mvua zikanyesha hata kama imepita miaka 3.5, lakini maombi ya Eliya yakaleta mvua. Haleluya, yakaleta mvua. Hata kama ulizaliwa katika familia hakuna mvua, hakuna jibu, lakini maombi yako uliyezaliwa jana, kwa sababu ya Bwana, kwa sababu ya jina la Yesu, familia yako itaonekana mbele katika jina la Yesu. Haya, itaonekana, itaonekana familia yako. Nimalizia hapa katika Yakobo. Malizia katika Yakobo. Tumalizie katika Yakobo hapa. Neno la Mungu linasema hapa katika Yakobo. Katika Yakobo ukaone hapa kitabu cha Yakobo mlango wa 5 mstari wake ule wa 17. Soma hapa katika Yakobo mlango wake ule wa 5 na mstari wake ule wa 17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Anasema Eliya alikuwa binadamu mwenye tabia moja na sisi, aliye na kimo moja na sisi, lakini aliomba kwa bidii mvua, akaikataza mvua, akaikataza umande, na ikawa hivyo. Eliya ndiye alisema mvua isinyeshe na umande usionekane. Na alipomaliza kuongea lile neno akaenda omba. Mungu, nimemwambia Ahaba kwamba hakutakuwa umande, kwamba hakutakuwa mvua. Nataka Mungu usifanye makosa, upande umande kwa nchi zingine, lakini kwa nchi hii usilete umande wala mvua. Akaomba kwa bidii, Mungu ninakusihi usiende tofauti na neno ninalokuambia. Mimi Eliya mtumishi wako nimeongea na Ahaba kwa ajili ya maovu yake na kwa ajili ya miungu yake na Yezebeli mke wake na wachawi walio mbele yake, ili wachawi wasisifu miungu yao, kusitokee umande wala mvua. Akaomba kwa bidii, mbingu zikafunga mvua, zikafunga umande. Tena alipoona watu wamekoma na kupata mafunzo, ndo akatokea kwenye mlima akamwambia Ahaba, tokea, enda kitandika punda uende, mvua kitanyesha. Akapanda kaomba tena, Baba, jinsi nilivyofunga tena ninafungua leo katika jina la Yesu, ninafungua leo katika jina la Yesu. Sasa sisi katika kipindi hiki unafungua vilivyofungwa na mababu zako, unafungua vilivyofungwa na wanadamu, unafungua vilivyofungwa na walozi na wachawi, unafungua vitu ambavyo vilizuiliwa visipate jamaa. Unatangaza kwa neno, kwa amri ya Bwana, nimezaliwa katika hii familia, Bwana amenijalia sasa nizaliwe kwa neno la Bwana. Mimi ni kizazi cha neno. Haleluya! Waliozaliwa kwa neno wana mamlaka, hawaongee kama binadamu, wanaongea kama miungu, kwa sababu ni watu wa mbinguni. Haleluya! Waliozaliwa kwa roho ni watu wa roho katika jina la Yesu. Wanapokuwa katika roho wanatengeneza maisha. Natangaza hiki kiwe katika familia, hiki kiwe katika ndoa, hiki kiwe katika familia. Hii tumbo isiyozaa ninaandika uzao ndani yake. Hii tumbo isiyozaa naandika, naandika kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Isa hii tumbo, hii familia iliyozuiliwa, naondoa laana kwa jina la Yesu, naondoa.
Mizimu, maneno ya mizimu, kila madhabahu naibomoa, naweka neno langu katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, uweke neno lako. Mvua haiko ndani ya jamaa, watu wanahaha, watu wanalia. Kuna watu naongea nao hapa, jamaa haina address, jamaa haina anwani, watu wanalia, watu wanasumbuka, watu kuolewa ni ngumu, watu kufanikiwa ni ngumu, watu kwa sababu ya nini? Ya sheria zilizowekwa kwenye jamaa. Zile sheria, weka mikono juu, sema zile sheria nazipasua leo kwa amri ya Mungu, kwa mafuta ya Roho Mtakatifu iliyo juu ya maisha yangu, kwa amri ya wokovu niliyoupokea ndani ya Yesu Kristo, ninapasua kila sheria yote iliyowekwa mbele ya mume wangu, mbele ya jamaa, naipasua katika jina la Yesu. Sheria zote za miungu, za masanamu, kila vyeteso, kila vyeteso, kila ubani walizoinua kinyume changu, kinyume cha familia, kinyume cha kazi, kinyume cha huduma, kinyume cha maisha yangu, jinsi naomba nikipiga mikono na sambaratisha na yeyusha, ijulikane leo kwamba Baba ni Mungu wangu, Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi. Leo rete papa ritetete ya papa rikesete riposhete ha ha ha, kilichozuiliwa. Hey, leo hii, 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 kila ufuli, kila ukuta uliowekwa sheria za miungu zilizowekwa mbele ya MERVN, mbele ya huduma, mbele ya vipawa, nazibomoa, nazilipua, naziangamiza katika jina Yesu. Kila sheria, kila madhabahu, kila uchawi, kila ulozi, kila ufumu, kila mitishamba, kila matambikio, kila tambiko naliteketeza, kila tambiko, kila tambikio, kila tambiko, kila dhabihu ya kichawi na ilipua katika jina Yesu, iliyozuia mvua katika familia, iliyozuilia baraka katika familia. Wa meupe, maombi akaweka mvua ndani. Mawingu ya familia yako ni meupe, haina kitu, unakwenda kuiwekea mvua. Wangapi watu wa roho wanasikia? Unasikia ile nguvu ya ile neno? Mawingu meupe. Akatuma mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mawingu bado ni meupe. Mara ya tano, mawingu bado ni meupe. Mara ya sita, mawingu bado ni meupe. Akafika kwenye utimilifu wa Bwana. Haleluya. Akafika kwenye utimilifu wa Bwana. Akafika siku ya saba Mungu aliyoiweka. Akafika kwenye hesabu ya Mungu. Akafika kwenye hesabu. Weka mikono yako juu. Sema mawingu meupe katika familia yangu nayageuza leo ipate mvua katika jina la Yesu. Kilichozuilia mvua kwenye familia yangu na kikamata kwenye anga la jamaa, na kiweka chini na kikanyaga kwa jina la Yesu. Natangaza mvua katika familia, katika anga la familia, katika anga langu natangaza mvua. Mawingu meupe, pokea mvua, pokea mvua katika jina la Yesu. Natabiri juu ya anga la familia, juu ya anga la kipawa changu, juu ya anga la MERVN, mawingu meupe, mawingu meupe, pokea mvua. Hili ndilo neno la Bwana katika jina la Yesu. Jinsi ninavyoomba, pokea mvua, pokea mvua. Pa, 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 pa. Omba, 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 omba. Wako wapi wanaomba? Wako wapi wanaomba? Ndoa zote zilizohaha, pa, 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 pa.
Wingu la mvua juu ya MERVN, wingu la mvua juu ya Holy Ghost, Holy Ghost, achia mvua, achia mvua kwa ajili ya maombi ya watoto wa Mungu katika jina la Yesu.
Yes.
Waliopanda mlima waone mvua, waliopanda mlima waone mvua. Tunaomba Bwana kwa ajili yetu,
Pa, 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 pa.
uvume mkubwa, upepo wa mashariki ikalete mvua, ikalete wingu,
Kwa jina la Yesu.
ikalete wingu mvua Bwana
Kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo.
juu ya biashara yetu, huduma zetu, juu ya kazi zetu, watoto wetu, zetu, juu ya jamaa zetu, acha katika jina la Yesu.
Asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo. Mawingu meupe, pokea mvua. Mawingu meupe, pokea mvua kwa jina la Yesu.
Holy Ghost, do something new.
Pa!
Wachia Bwana, funga mvua, funga upepo, funga upepo, funga upepo, itokee Bwana mvua juu ya bahari,
Jehova, Jehova, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu uliyekuwa juu ya Eliya, wewe ni juu yangu leo.
wingu lako Elia,
Roho wa Bwana, nivike moto, nivike neema, nivike uzima, nivike uwezo.
Mungu wa Elia, iko wapi wingu? Jina la Yesu. Naomba lako Mungu
Pako Roho Mtakatifu. Pa, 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 pa.
juu ya wingu, neno lako Bwana umelituma juu ya anga, liachie wingu, wingu la mvua
Kwa jina la Yesu, mawingu meusi yatokee leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
juu ya jamaa zetu, jina la Yesu, achia wingu neno lako ijulikane, Mungu uko nasi, ijulikane Mungu wa kweli, ijulikane uko zaidi
Yesu, roho ya uamsho, roho ya uzima, roho ya mvua, roho ya baraka, tembea hapa katika jina la Yesu.
itazuia. Achia
Pa, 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 pa.
wa wingu lako kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya jamaa zetu, kwa ajili ya huduma, kwa jina la Yesu, watoto wa huduma, wana wa ahadi, waone mvua, wingu lako Bwana kutoka mashariki, uvume Bwana, wingu lako Bwana, wingu la mvua kwa jamaa, kwa biashara zetu, kwa mahusiano yetu, watoto wetu, waone mvua,
Yesu, pendo lako Bwana, pendo lako Bwana, pendo lako Bwana, pendo lako Bwana. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
iondoke Bwana, achia mvua Roho Bwana, mvua ijulikane, Roho Bwana umetimiza ahadi,
Mvua ya mbingu inyeshe, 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 mvua ya mbingu inyeshe katika jina la Yesu.
badilisha majira haya, ijulikane kwa nyakati hizi tangu sasa. Mungu wa Mungu wa ukamilifu, Mungu wa utimilifu, Mungu wa mkamilifu, Mungu wa mkamilifu, kwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nyesha mvua, let it rain, nyesha mvua, Roho wa Bwana, nyesha mvua, Roho wa neema, nyesha mvua, nyesha mvua, nyesha mvua ya mafanikio, nyesha mvua ya uponyaji, ya ishara, nyesha mvua, Roho Mtakatifu.
Jehova, Jehova, Jehova Elohim, Au nom de Jésus. Weka mikono yako juu, funika macho yako. Kuna watu hapa ni mawingu yasiyo na mvua, yaani maisha ambayo ni mawingu meupe, mawingu meupe haina kitu. Lazima Roho wa Bwana akujilie sasa. Weka mikono yako juu, unaomba kwa maombi yako ukijitambua wewe ni mawingu meupe. Wewe omba kwa nia, omba kwa nia ya ndani kwamba mimi ni mawingu meupe, nigeuze Roho Mtakatifu, niwekee mvua kwa ile mawingu. Yale mawingu yaliyo meupe yakapata mvua kwa maombi. Familia zimekauka na kuhaa, ndoa zimehaa na kukauka, ni mawingu meupe yasiyo na mvua. Imezuiliwa miaka mingi, wengine ni zaidi ya miaka ya Elia, miaka 10, wengine hapa miaka 5 hapa. Yaani mikono yako hata pesa zinaogopa, biashara yako zinaogopa mahali unashindaka, hakupitake kitu, kwa sababu ni mawingu meupe yasiyo na mvua. Weka mikono yako juu, anza kububujika ndani yako. Roho Mtakatifu, ninakuomba na kukusihi, watu walio mawingu meupe, weka mvua ndani ya maisha yao katika dakika hizi. Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu, wewe ni nguvu.
Isiyo ya kawaida. Unaposhuka juu ya maisha ya mtu, unageuza mtu, unageuza nia ya ndani, unageuza hata ulimi, unageuza hata macho, unageuza hata masikio, ili akusikie wewe. Weka mikono juu, sema Roho Mtakatifu, Roho wa Yesu Kristo, geuza maisha yangu kuwa mawingu yaliyo na mvua katika jina la Yesu. Nigeuze Roho Mtakatifu, ukavu niliyotembea ndani, igeuze maisha yangu, yatoe majibu, yatoe baraka, niwekee baraka. Roho Mtakatifu, niwekee baraka. Ondoa aibu, ondoa laana, ondoa balaa juu ya kichwa changu, juu ya maisha yangu, juu ya anga langu, juu ya ardhi yangu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, jinsi ninavyoita, jinsi ninavyolia, jinsi ninavyoomba, unibariki. Fungua kinywa chako, fungua sauti yako, fungua volume yako, omba, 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 omba.
Holy Ghost, naomba geuza, badilisha Bwana, uliye na uwezo wa kubadilisha majira na nyakati.
Leo hii, leo hii Baba, geuza watu wako.
Maisha yangu iwe baraka kwa baraka,
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nyeshe ya mvua, nyeshe ya neema, nyeshe ya neema, nyeshe ya neema, nyeshe ya neema, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
nifanye baraka Jehova, iwe mvua kwa baraka maisha yangu, nimekuja kwako, na wewe baraka yako, baraka zako, fungua wingu, ondoa giza, ya maisha Bwana, iwe wingu la baraka,
Kila jangwa pokea maji, kila jangwa pokea maji.
nifanye baraka kwa kwa majirani,
Kijiji kilicholaaniwa pokea uzima, pokea ushindi, pokea neema, pokea baraka.
kwa nifanye kwa kanisa,
Hey, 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 hey.
naomba utengeneze maisha yangu iwe baraka
In the name of Jesus.
iwe baraka
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu. Holy Ghost change,
Katika jina la Yesu.
badilisha,
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
nigeuze, nigeuze roho,
Kila kijiji kilichokauka,
nifanye mlango wa baraka, nifanye msaada kwa wengi, nifanye msaada kwa wengi, kwa jamaa, kwa yangu, kwa familia yangu, kwa Holy Ghost change, Holy Ghost change, Holy Ghost change.
katika jina la Yesu. Roho wa Bwana,
Badilisha Mungu maisha yangu iwe
katika jina la Yesu.
wingu la baraka,
Bwana wa uzima,
iwe wingu la baraka, iwe wingu la baraka, iwe wingu la baraka, iwe wingu la baraka kwa familia, kwa nchi yangu, kwa kanisa yangu, kwa madhabahu yangu,
katika jina la Yesu.
iwe wingu la baraka
Wingu la baraka na neema likupate wewe.
jirani, kwa marafiki, wingu la baraka kwa watu wanikaribiao, waione baraka yako.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu, nifanye baraka, nifanye chemchemi
In the name of Jesus.
ya baraka kwa wengi Bwana, kwa wengi Jehova, nifanye msaada, nifanye solution, nifanye solution, niwe suluhisho kwa wengi Jehova.
In the name of Jesus.
Neema yako Bwana, nitengeneze, nitengeneze Bwana, nitengeneze Bwana kuwa baraka kwa wengi Jehova, kwa kanisa, kwa huduma, kwa watoto wako, kwa marafiki, kwa majirani, niponye, badilisha maisha yangu iwe mvua ya baraka, maisha yangu maisha yangu iwe huduma yangu iwe baraka, ndoa yangu iwe baraka kwa huduma, kwa nchi, kwa mji, kwa familia,
Yes. Kijiji kilichokauka, pokea maji. Kijiji kilichokauka, pokea maji.
Roho Mtakatifu, badilisha, badilisha haya, badilisha wiki, badilisha maisha, badilisha Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Amen. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu mbele za Bwana. Funika macho yako nikuombee. Kila kijiji ambacho kimekauka hapa kipate maji sasa katika.
Jina la Yesu. Wewe weka mikono juu, weka mikono juu, weka mikono juu. Kuna Roho wa Bwana anatembea, lazima kufanyie kitu leo. Hatuwezi maliza ujumbe huu unabaki tu tena mawingu yako ni meupe. Hapana, hivi haviko kwa Mungu. Hatuwezi kuja kwa Mungu turudi na ukame, turudi na mateso, turudi na magonjwa, turudi na mishipa. Hapana, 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 hapana. Baba Mungu, kwa jina la Yesu ninatangaza waliokauka upata maji katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, ukame wa nyumba ya baba yako, ukame ulio juu yako, ukame ulio juu ya ndoa yako, ukame ulio juu ya anga lako, mizimu iliyolikamata anga na kukutesa, kwa jina Yesu toka. Pokea maji, pokea uzima, pokea ukombozi, pokea maji. Mawingu yako yapokee maji na baraka. Neema ya Mungu iwe juu yako kuanzia kichwa mpaka miguu. Ufunguliwe magonjwa uliyokuja nayo, toka. Mizimu ya magonjwa, roho za magonjwa zilizokupata tangu utoto, roho za misiba, roho za misiba, toka kwa jina Yesu Kristo. Roho za misiba toka katika jina Yesu. Roho za ukavu na ukame toka. Roho za laana, mikoshi, balaa, kuzuiliwa, kuchelewa, kuonewa, kuharibikiwa, mikoshi, kuonewa, kunyimiwa haki, kubebewa haki, toka kwa jina Yesu. Vuli wa nyumba ya baba yako uliosafiri na wewe tangu kuzaliwa, tangu tumboni, toka kwa jina Yesu. Wingu la Jehova litulie juu yako, wingu la Roho Bwana, Roho Mtakatifu, Roho wa uzima, Roho wa ukombozi, Roho wa nguvu, na mtapokea nguvu atakapowajilia, mtabatizwa kwa Roho, Roho wa maombi, Roho wa nguvu na miujiza. Tembea hapa leo ili watu wajue wewe ni Mungu, wajue umewaponya, unawageuza mioyo yao, unageuza mili yote ya magonjwa kuwa na afya, mishipa, viuno, matumbo, vichwa vyote vipone sasa katika jina la Yesu. Natangaza miujiza, roho zilizokaa kwenye damu, vichafu viliokaa kwenye damu, kwenye matumbo, kuchoka bila sababu, kuonewa usiku, kuonewa usiku, kubebeshwa mizigo usiku, kulisha vyakula usiku, kubebeshwa wanyama usiku, kubebeshwa mizigo usiku, kupigiwa vyakula usiku, toka kwa jina Yesu. Na wafukuza teke pa pa pa. Roho Mtakatifu, wewe tulia juu ya watu hawa, uwageuze kuwa wako, uwageuze kuwa wako, uwabatize kuwa wako, uwabatize kuwa wako, watoke chini ya kuangamia, watoke chini ya kuonewa na mateso, kuzuiliwa kupata. Wanaishi kwa hali ngumu, wanalala kwa hali ngumu, wanalala kwa hali ngumu, wanaishi mahali pagumu, nyumba za matope zisizoeleweka, zisizoeleweka, vitu vya kutoa, vitu vya hovyo vitoke kwenye maisha yako. Uanze kufikiri, akili yako ifunguliwe, macho yako ifunguliwe, macho yako ifunguliwe, ulimi wako ufunguliwe katika jina la Yesu. Macho yako, macho ya roho ifunguke kwako, macho ya roho, masikio ya roho, pokea kwa jina la Yesu. Pokea, funguliwa kila kamba, kila mnyororo, kila ibada, kila cheteso, kila rozari, kila sanamu ianguke kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kila mazoea na kawaida zitoke kwenye macho yako, zitoke kwenye akili yako. Upofu na uvuli, wingu lililofunika akili yako, uwaze maozaoza, uwaze maovu, uwaze machafu, toka kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, huu ni wakati wako. Sema, Roho Mtakatifu, unijaze leo katika jina la Yesu. Unibatize niwe wako katika jina la Yesu. Unibatize niwe wako, unibatize niwe wako. Pandisha volume, unibatize niwe wako. Nibatize, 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 nibatize kwa jina la Yesu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Omba, pa, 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 pa. Omba, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako.
Kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako.
Roho wa mitume, Roho Mtakatifu, Roho wa neema, Roho wa manabii, Roho wa mitume, Roho wa Mungu, Roho wa Eliya uliye hai, Roho wa uzima, Roho wa ufufuko.
Holy Ghost. Holy Ghost.
Unijaze Bwana, unijaze Bwana, tawala maisha, tawala Roho, Roho Mtakatifu, anza kutembea, tembea nami, tembea hapa, gusa leo, gusa maisha yangu, gusa maisha yangu.
Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Leo ni siku njema
Roho Mtakatifu, Roho wa neema, Roho wa neema, Roho wa maombi, Roho wa maombi, Roho wa nguvu, Roho wa neema, Roho wa furaha, Roho wa amani, Roho wa faraja, Roho wa faraja, Roho wa neema.
katika jina la Yesu Kristo. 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 Bwana wa uzima.
Yes, yes, yes. Roho Mtakatifu, nahitaji uwepo wako, uwepo wako juu yangu, uwepo wako juu yangu, mafuta yako nibatize, nibatize, nijaze, nijaze, uwepo wako, upako wako, nguvu zako, Roho wa neema, Roho wa kufunguliwa, Roho wa ufungulivu, Roho wa faraja, Roho wa furaha, Roho wa amani, Roho wa salama, katika jina la Yesu.
Yes.
Achia roho, achia nguvu, achia nguvu, achia
Roho wa Yesu Kristo. Jehova Mungu Baba, batiza watu hawa wawe wako.
yes. Gusa roho, gusa roho ya neema, fungua, ajaza, jaza furaha, jaza amani, jaza furaha, jaza amani, jaza salama, jaza nguvu, upako wako wa kuvutia, upako wako wa uvutio, upako wako wa uvutio, upako wako wa uvutio, batiza, jaza nguvu, uwepo na nguvu, fungua, fungua, fungua maisha, fungua, geuza lugha, shika mdomo,
Roho Mtakatifu, ututengeneze. Jehova Mungu wa uzima, katika jina la Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu, Holy Ghost, Holy
Oh Jehova,
tembee Roho, tembee Roho, watembee wa Mungu wa uzima, wa Mungu wa uzima, ufufuko na uzima, fufua karama, fufua vipawa, fufua maono, fufua nguvu, fufua roho, fufua maono katika jina la Yesu. Roho karama, roho karama, karama zako, fufua huduma, fufua huduma, achia, ondoa woga, ondoa mashaka, ondoa utumwa, ondoa utumwa, ondoa woga, kuchukuliwa na kila jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kila maumivu tunaiharibu leo, tunaiharibu leo katika jina la Yesu Kristo.
Roho wa maombi, Roho wa maabudu, Roho wa neema, Roho wa jina la Yesu.
Amen.
Holy Ghost.
Nani bado ana maumivu? Zayu na maumivu. Nani ana maumivu bado? Inua mikono kama ulikia na maumivu. Inua mikono kama ulikia na maumivu. Hata kama imeenda, ili asikupate tena njiani. Tunapokuja kwa Mungu tunapata miujiza. Mungu ni Mungu wa miujiza kwa sababu si mtu. Mungu njo mzimu mwenyiko juu ya mizimu yote. Sema unasikia mizimu? Sasa Mungu ni juu ya mizimu yote. Na pia ameweka watoto wake pia juu ya mizimu yote. Unaona? Ndio akasema ninyi ni miungu. Akasema Musa, nitakufanya Mungu mbele ya Farao ili Farao akuogope. Lazima Mungu akufanye Mungu mbele ya familia, mbele ya mazingira ulio ndani, ili wakuogope. Mtoto wa Mungu wanamuogopa wachawi. Wanamuogopa, wanasema ha, nilijaribu kwenda vina nililipuka. Donga kijaribu kwenda vina kwako, anaenda angukia kalunguta. Anaenda angukia kalunguta po. Anasema ni nini? Safari ya kutoka Kalunguta na mrungo yote hata yo kwenye ilienda, atatoka kule Kalunguta na miguu.
Amen.
Kwa sababu alisema naenda Vinira kumulango wako ili watoto wako watoke na kikohozi. Ili muamke na vikohozi. Weka mikono juu. Mama ule kuya huko, kuya. Tunaombea umama pia. Mungu ampambanie kuanzia leo. Haleluya. Kuya hapa. Tunaombea huyu mama, Mungu ampambanie. Njoo Mama Adele. Mama Adele. Mungu ampiganie vita. Anapitia vita ngumu ambayo ungepitia tu utalia, utakuwa na shindo unalia. Tunamwombea Mungu leo. Mungu akate maneno yake. Weka mikono juu muombee. Njoo Mama Adele. Baba, katika jina la Yesu tunainua Mama Adele kwako.
Yesu, tunahitaji Mungu utakaso wako.
Ukampambanie Jehova, ukamshindanie vita mizimu
Wewe ni Mungu miungu na familia kwa iliyofuatilia,
iliyofuatilia maisha yake, iliyofuatilia vitu vyake, iliyofuatilia maisha yake, uzao wake, iliyofuatilia maisha yake, katika jina la Yesu tunaiharibu Tunaiharibu, tunaipuliza
katika jina la Yesu, imevunjwa na maadui ushirikina Na ulozi, yote inayovamiwa, anayovalishwa katika jina la Yesu. Tunayavua Tunayavua kila uchawi,
katika jina la Yesu. Kila roho za uchawi, kila roho za ulozi, kila roho za giza, kila roho ya mateso, kila roho ya mateso, kila roho ya mateso, kila roho ya utumwa, toka kwa jina Yesu.
zinazomwandama kwa jina la Yesu. Tunaomba ushindi katika jina la Yesu. Pambana na wanaopambana, shindana na adui zake wanaofuatilia maisha yake, waanguke kwa jina la Yesu, waanguke kwa jina la Yesu, na ijulikane Mungu umeweka huru mume wake, umefungua maisha ya mume wake, umefungua moyo wake katika jina la Yesu.
Achia haki zake zote, achia nafsi yake, roho yake. Baba Mungu uliye juu, Baba uliye juu ya yote,
Tunaomba ushindi Bwana, na ijulikane Bwana, adui zake wote wameanguka.
Baba uliye juu ya yote,
Roho za mateso kwa mume wake kwa jina la Yesu zianguke katika jina la Yesu. Tunapiga upofu wanaofuatilia maisha yake, tunapiga uziwi na ulemavu, paralisi kwa wanaofuatilia maisha yake, paralisi kwa miguu ya wanaofuatilia maisha yake katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu natabiri mawingu meupe yapate mvua.
Erosio mahali pale pagumu paliposhikilia maisha ya mama huyu, awe huru, awe mshindi katika damu ya Yesu.
Pokea uhuru, pokea majibu yako katika tarehe ya leo.
Baba, katika jina la Yesu Bwana, ijulikane ushindi wako, ijulikane vita tunaiondoa kwenye malango yake.
Roho ya mauti toka, toka kwa jina Yesu,
Hapana mauti kwake, hapana uharibifu kwake, hapana magonjwa kwake, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Jehova na Jehova Nisi, Jehova Sabaoth, pambanie Jehova, tembea ushindi wako katika jina la Yesu.
Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Baba, kwa jina la Yesu, wote walioingia hapa ni wagonjwa, watakasike kwa jina la Yesu.
Jehova Rafa, tunaomba uponyaji wako ianze kutembea.
Kila aliyeingia hana furaha apate furaha. Kila aliyeingia ni mgonjwa ametakasika. Kila aliyeingia na maumivu, kila ambaye pesa ziliogopa mikono yake imetakaswa kwa damu ya mwana kondoo.
Neema ya uponyaji, neema ya uponyaji, neema ya uponyaji katika jina la Yesu. Bwana tembea, tembea hapa Bwana, tatua shida za watu wako, chukua Jehova maumivu kwenye viuno vya watu wako, kwenye migongo ya watu wako, gusa viuno vyao, gusa migongo yao, gusa vifua, estoma, presha, visukari, tunatoa kwa jina la Yesu.
Pokea mali na vitu kwa jina la Yesu. Pokea haki zako zilizozuiliwa kwa miaka mingi, majibu yako iliyobanwa, iliyofungwa muda mrefu, ipokee leo katika jina la Yesu. Nimekuja nifungue leo majibu yako mahali ilifungwa, mahali ilizuiliwa, mahali ilipaniliwa, mahali ilionewa, pokea kwa jina la Yesu.
Neema ya uponyaji itembee na watu wako, itembee migusa, gusa Bwana, gusa Bwana, viupe uzima, maumivu yote ya kichwa, ya miguu iondoshe.
Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru kwa maajabu yako kwa wanadamu.
Asante.